Ngoja niwahadisie story ya huyu msichana ambaye aliuliwa na boyfriend wake baada ya kukutwa kwenye chumba ambacho alikatazwa asiingie ndani ya nyumba ya boyfriend wake. So huyu msichana ngoja tumuite Suzy na huyu mkaka tumuite Michael. Michael na Suzy walikutana mwaka 2020 kipindi kile cha karantini. Sasa katika kukutana kwao wakawa wamebadilishana namba and then wakaanza mahusiano. Walianza mahusiano mapema kwa sababu Suzy aliona huyu mkaka yuko vizuri, ana pesa na alikuwa yani muda mwingi anamtoa out. Sorry, nilikuwa nakata simu. So walikuwa wanatoana out, anampeleka shopping, yani maisha yalikuwa yako vizuri. Ghafla ghafla muda hujapita mwingi, Suzy akawa amepata ujauzito. Baada ya kupata ujauzito, Michael alikuwa ni mtu mzuri, akasema okay, kwa sababu mimi najiweza na wewe Suzy unakaa kwenu, ngoja tuanze kuishi pamoja ili tuweze kulea mtoto wetu. So yani kwa haraka haraka Suzy akawa amehama kutoka kwao kahamia kwa Michael. Katika kuishi kwao kulikuwa kuna masharti kidogo ambayo Michael alikuwa amempa Suzy, na kwa sababu Suzy alikuwa anahudumiwa vizuri, alikuwa hana shida na hayo masharti. Sharti moja ilikuwa ni kwamba kuna chumba ndani ya nyumba ya Michael ambacho Suzy hakutakiwa kuingia kwa namna yoyote ile, kwa sababu yoyote ile, na hatakiwi kufanya usafi mule ndani, yani hatakiwi kuingia kabisa wala kushika ule mlango. So Suzy akawa amekubali, wala hata kuuliza maswali mengi, kwa sababu Michael alikuwa ni mtu mzuri, alikuwa anamhudumia vizuri and alikuwa anamspoil, so kulikuwa hakuna haja ya kuwa na maswali mengi. Wakawa wameendelea mahusiano yao hivyo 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 hivyo. Baadaye Suzy akafanikiwa kupata mtoto, wakawa wanaendelea kulea mtoto wao. Sasa kuna siku out of nowhere, yani kukawa kumetokea ugomvi kati ya Michael pamoja na Suzy, lakini haikujulikana ugomvi huo ulikuwa umesababishwa na nini, na huo ugomvi ulikuwa mkubwa kiasi kwamba Suzy akaamua kubeba mtoto wake, kubeba vitu vyake, kurudi kwa mama yake nyumbani. So Suzy alivyoondoka, Michael akawa amebaki peke yake, akawa anaendelea maisha yake, lakini of course kwa sababu alikuwa ni mtu mzuri, akawa anaendelea kuwahudumia akawa anaendelea kuhudumia Suzy na mtoto wake. So kuna siku Michael akawa amekaa akafikiria, okay, hamna haja ya kuendelea kugombana, ngoja nimwite mwenzangu tukae tuongee ili turudi kuishi pamoja. So siku hiyo Michael akawa amempigia simu Suzy akamwambia, hey, naomba tukutane, nilikuwa naomba tufanye maongezi kidogo. Suzy akaona okay, nimekaa nyumbani muda mrefu and ngoja tukae tusikilizane. Kwa hiyo Suzy akawa ametoka nyumbani kwao akafunga safari kwenda kukutana na Michael nyumbani kwa Michael. Sasa alivyofika pale nyumbani kwa Michael, Michael hakuwepo. Michael alikuwa sio ameenda wapi. And then baada ya kuingia mule ndani, Suzy akawa amekaa muda mrefu pale sebuleni. Baadaye akaona, mbona sasa huyu mtu aje na ameniita hapa nyumbani tuje kuongea. So alichokifanya akaamua aanze kuzunguka zunguka kwenye mazingira ya mule ndani kuangalia angalia. So katika ile kuangalia angalia akawa amefika kwenye ule mlango ambao alikatazwa asiingie na Michael. Akawa anajiuliza, kwa nini humu ndani? Kwa nini nisiingie humu ndani? Like kuna nini? Akawa tempted kufungua huo mlango. So kasogelea ule mlango kaingia. Alipoingia mule ndani akakutana na vitu ambavyo ni vya ajabu. Kama nilivyosema mwanzoni, Michael alikuwa na pesa nyingi, alikuwa na magari mazuri na nyumba alikuwa anaishi nzuri. So Suzy alikuwa hajawahi kufuatilia kwa undani kwamba hizo pesa amepataje, alianzaje. Baada ya kuingia mule ndani, Suzy ghafla ndo akawa amegundua kwamba Michael zile pesa anazozitumiaga ambazo anazipata kwa njia ya kishirikina. Akakuta mule ndani kuna nini yale uganga uganga, kuna mavitambaa mekundu na meusi yamesambazwa kote huku, kuna mavyungu, kuna vitu vya ajabu, kuna madamudamu mule, and madamu yani ambayo yanaonekana sio ya mdaoni, kama mtu ambaye yani kama sijui nisemaje, ukienda machinjoni pale mazingira yale, si unaona kwamba hawa watu waga wanachinja hawa ng'ombe kila siku, ndo mazingira yalikuwa kama yale.
So baada ya Suzy kuona vile, akawa ameshtuka sana, akaona he, kwamba huyo mtu nimeishi naye miaka yote hii, kumbe ndo alikuwa anafanya hivi vitu ili kupata pesa. Haiwezekani nikae kimya. Kwa alichokifanya Suzy, watu wa kupenda mitandao, akachukua simu yake akaanza kurekodi vile vitu ambavyo alikuwa anaviona mule ndani. So katika ile kurekodi, anarekodi, anarekodi, anasema lazima huyu mtu nimexpose kwenye mitandao, haiwezekani anajifanya ni mtu mwema, kumbe ni mtu anafanya mambo ya ajabu hivi, ona hiki na hiki na hiki na hiki. Sasa wakati anarekodi mule ndani, kumbe Michael akawa ametoka huko alikotoka, amerudi nyumbani. Kufika mule ndani, kwa sababu huyu Suzy alikuwa anamtumia message, uko wapi, uko wapi, uko wapi, akawa anajua kwamba Suzy amefika pale nyumbani. Sasa alivyomkosa pale sebleni, akaenda kumtafuta. Katika kumtafuta akamkuta kwenye kile chumba ambacho alimwambia specifically kwamba naomba usiwahi kuingia hichi chumba, like hata kama kufanya usafi, like usiingie kabisa. Sasa alivyomkuta pale, lakini hajamkuta tu yani amesimama anashangaa, akamkuta amechukua simu yake yuko anarekodi. Akapatwa hasira. Alipopatwa hasira akachukua bunduki, kwa sababu alikuwa na pesa nyingi, alikuwa anatembea na bunduki. Akachukua bunduki kaenda kumpiga huyo Suzy. Alipompiga Suzy akawa amemuua pale pale. Sasa alivyomuua, akawa baadaye kama ameshtuka kwamba Mungu wangu, nimefanya kitendo gani hiki? Kama yani roho ikawa imemuuma yani. So alichokifanya akachukua simu yake na yeye kaanza kurekodi mwili wa Suzy ambavyo amelala pale chini. Akawa na rekodi ile simu ambayo alikuwa na Suzy anarekodi vitu vya mule ndani. Akawa anaelezea kwenye video kwamba aisee, nimefanya kitendo hiki na hiki kwa sababu nimemkuta huyu mtu anafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo nimefanya, sikukusudia, naombeni mnisamehe. So akawa anaongea hivyo, anaongea anaongea. Baada ya kumaliza kurekodi hiyo video akawa ametuma kwa wazazi wa Suzy. So alivyotuma ile video kwa wazazi wa Suzy, na yeye akachukua ile bunduki akawa amejishuti kichwani. So hizo story zote kwamba Suzy alifanya hivi na hivi na hivi ilijulikana kwa sababu huyu Michael aliwaelezea wazazi wake kabla hajamuua Suzy na yeye hajajiua. So guys, huo ndo mwisho wa story. Mara nyingi tunasemaga kuwa makini na watu unaokutana nao au watu ambao mnawaita boyfriends, sio mnawaita nini, cause huwezi jua mtu anapata hela zake kwa njia gani, huwezi jua kwa nini yuko pale. Like, be careful. Huu ndo mwisho wa story. Bye.